Siku ambayo walikuwa wanaisubiri kwa hamu wapenda soka, wapenda burudani ya kabumbu hapa nchini Tanzania imewadia. Ni katika dimba la New Amani hapa visiwani Zanzibar, ikiwakutanisha mabingwa watetezi Yanga Sports Club katika kombe la ligi kuu ya NBC dhidi ya mnyama Simba Sports Club ambao wote wametoka kule bara, lakini imekuja kupigwa hapa katika dimba la New Amani Zanzibar. Young Africans ni katika mchezo huu akiwa kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC alama zake 28, huku Simba Sports Club katika nafasi ya tatu akiwa na alama zake 23. Wote akisha kuwa wamecheza michezo 10 katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Kama ambavyo unatazama tayari mageti yameshafunguliwa kwa ajili ya wapenda soka, wapenda burudani ya kabumbu kwenda kushuhudia dakika 90 ambazo kila mmoja ana matumaini ya kufanya vizuri katika mchezo huu licha ya kwamba Young Africans wameshinda mara sita mtawaliwa mara sita mfululizo katika mechi ambazo wamekutana na mtani wao Simba Sports Club. Mara ya mwisho Yanga Sports Club walishinda bao 1-0 katika ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya NBC msimu huu, goli la Pacome Zouzoua. Leo dakika 90 zitakuwaje? Kila mmoja anasubiri. Kinachoongeza nguvu zaidi, walimu wote hawakuwahi kuonja joto ama ile radha ya dabi ya Kariakoo. Ni Steven Barker ama ni Pedro Gonçalves? Wote wanataka kusubiri kuona nani ataibuka shujaa katika mchezo huu ambao unakutanisha miamba ya soka kutoka hapa nyumbani Tanzania, Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Endelea kufuatilia namna ambavyo hali ilivyo kwa sasa hapa nje ya uwanja, lakini nikukumbushe tu habari njema kutoka kampuni bora ya kubashiri PMBet. Endelea kutengeneza mikao kupitia www.pmbet.co.tz ili miongoni mwa wafalme ambao wanaishi kifalme kwa kushinda magari pamoja na pesa taslimu. Langu jina ni Muhsin Kimonje, hadi wakati mwingine tena.